Sara! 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 Eh! Hey, kumekucha tena. Naomba hiyo redio yangu hapo juu. Haraka basi na wewe masaa yote. Baada ukitumwa haraka haraka uchangamke basi. Ah.
Bluetooth mode. FM mode.
Majira ya jana usiku kwenye ghala la uhifadhi wa madini, waporaji wamefanikiwa kuingia na kumuua mlinzi. Mpaka sasa waporaji hawa hawajaweza kubainika, lakini serikali imeahidi kuwa.
Yaani baadaye watuwekee nyimbo za maana, angalau tuziweze kutukonga mioyo. Sasa burudani gani matangazo ya vifo? Hivi kweli kabisa kabisa kabisa. Yaani habari mtu anatangaza mtu amekufa. Eh. Hapana, hawa watangazaji wa siku hizi sijui wamekuwaje. Mtu kakaa redioni kabisa anatutangazia taarifa za habari za vifo tu. Badala tutangazie vitu vya maana, angalau tupate maendeleo, tujue maendeleo inakuwaje, kuna biashara gani mpya mjini, sisi ili tuendelee. Wao wanatangazia habari za vifo. Mtu aliyekwisha kufa na amali zake zimekwisha.
Mimi nikajua unaniita. Maana unabwata kama kitu gani?
Hapana. Eh. Basi tu.
Basi mimi ndani.
Unaenda ndani kufanya nini na wewe sasa? Redio ndo tayari nishashindwa kusikiliza, nasikiliza habari za vifo tu. Badala uje hapa unifariji mimi mumeo, walau nijue tunazungumza nini. Wewe tena unaenda kukaa ndani. Haya.
Haya babangu.
Eh? Unajua kuna muda tunatakiwa tukae tuzungumze. Au unaonaje? Sasa umekaa mbali huko, kumbe unipendi. Ah, na mimi pengine.
Mume wangu, mbona kama hauko sawa leo?
Sio kweli mke wangu, niko sawa.
Hauko sawa mume wangu, mimi sijazoea kuona hivyo.
Ni kweli hujanizoea, lakini inapaswa unizoee tu.
Sawa, lakini nikikuangalia tu naona kabisa leo hauko sawa.
Tuachane na yote. Mtoto wangu yuko wapi?
Mtoto ameenda shule, bado hajarudi.
Saa 11 hii. Unasemaje hajarudi?
Atarudi muda si mrefu.
Kuwa makini sana na mtoto.
Hamna shida mume wangu,
Zingatia hilo kwa sababu ndio tunda langu ninalolitegemea.
usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Nashukuru kama uko makini sana. Na inatakiwa uwe makini sana sana.
Ah, shem shem. Nakwaje?
Safi, karibu.
Kama kawa, wa vipi baba?
Swali hivi.
Shega.
Mama kaa.
Na mmepoa. Ah, sima sio kama nakaa sana ndugu yangu sema. Tuzungumze dakika mbili tatu kaka.
Sawa sawa, haina shida.
Ndugu yangu. Nakuja kukupa taarifa hii. Huo kishanuka kaka.
Kimenuka.
Inabidi ukae kwa tahadhari. Mambo hayasomeki, hayaeleweki huko.
Sasa hili mbona jambo kama limeshaanza kuwa kubwa tena?
Mimi ndo nakwambia tena. Maana mimi sina muda sana kukaa hapa, nikufikisha taarifa tu. Kwamba huko umefanyaje? Kimenuka, kaa kwa tahadhari.
Nimekuelewa.
Mimi nachola.
Mke wangu, inabidi uwe makini na mtoto.
Sawa mama.
Tuanze tuna.
Mume wangu, amka, umechelewa kazini.
Kwa hiyo nimechelewa, ise mchovu sana.
Ila samahani mume wangu, nataka kuongea na wewe.
Nakusikiliza mke wangu.
Kuna kitu kinifanya mpaka nishindwe kulala. Kiliniumiza sana kichwa mume wangu.
Kitu kimekufanya umeshindwa kulala? Ni kitu gani hicho?
Kule kazini kwako. Yaani majambazi wamevamia hadi mlinzi wamemuua.
Ni kweli mke wangu, lakini pia mimi mwenyewe nilitaka nikwambie hicho kitu, ila nimekuja nimechoka, nikaona nilale tu. Inaumiza sana. Nisikilize mke wangu, haya masuala yote naomba tuyaache tu, kwa sababu pia nimechelewa kwenda kazini.
Mume wangu, hadi mlinzi amefariki, wamemuua wale watu. Unaacha vipi?
Ni kweli inaumiza, inaumiza sana. Ukilifikiria hili jambo ni zito sana, lakini tuachane nalo kwa sababu pia nimechelewa kwenda kazini.
Ila samahani mume wangu kama nimekukwaza. Asante.
Hawezi kuni. Naomba nitoke nijiandae niende kazini.
Sawa mume wangu.
Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara twapita na kurudi.
Naomba nisaidie maji ya kunywa.
Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena.
Sala. Sala.
Nilipoteza marafiki njiani, nililia nikainuka nikaendelea.
Nimekuomba maji. Ah, ndo maji.
Safari hii imenifunza kwamba mwisho ni mwanzo mwingine. Machozi yakikauka, tabasamu rudi, mioyo kuvunjika, upendo rejea. Tukikosea tusikate tamaa, duara linaendelea. Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Tukizunguka, tukikosea, tukijifunza, mwisho ni mwanzo.
Bwana Gurumo, vipi bwana ndugu yangu?
Duara halikomi.
Kwema lakini.
Wema.
Sasa hivi vipi hizi taarifa kuhusu mauaji yaliyotokea ndugu yangu?
Sasa mimi mauaji ndugu yangu yananihusu nini?
Gurumo, mauaji yametokea hapa mtaani.
Unajua haya mtu amekufa, kesho na kesho kutwa anaweza akafa wewe Gurumo, ina maana tupuuzie?
Mimi sipo kwenye kamati ya ulinzi na usalama, mimi sio polisi, mimi sio mgambo, sina cheo chochote hapa kijijini. Hem, niambie, nahusikaje? Au niyafuatilie kunihusu nini yani? Mimi niko napambana na maisha yangu bwana.
Zilikuwa ni taarifa. Unajua taarifa basi zimetokea za mauaji, lazima kama sisi ambao wahusika wa mitaa hii, wahusika wa eneo husika, lazima tupeane taarifa. Sasa zilikuwa ni taarifa. Samahani bwana.
Sawa.
Sasa hili bwana linalokuja hili bwana, hili linakuhusu wewe Bwana Gurumo.
Mimi.
Linakuhusu wewe na hii lazima nikwambie, maana wewe ndo mhusika. Si unanielewa Bwana Gurumo?
Sijakuelewa. Nahusika kwenye nini?
Bwana, kuna taarifa kidogo sio nzuri. Na taarifa zenyewe bwana kuhusu nyumbani pale. Vurugu zimekuwa nyingi. Pale nyumbani kwenu kumekuwa kuna makelele, watu wakae wakapumzika, watu waenjoy na maisha yao. Mmekuwa ni nyinyi tu Gurumo, ni nyie tu, makelele, vurugu zimekuwa pale kero, watu hatuenjoy na maisha yetu, ni nyinyi sasa. Sasa Gurumo, hii lazima tufikishe.
Yaani mimi dunia leo nilikuwa najua wambea ni wanawake tu. Kumbe hadi wa baba kabisa na wanaume kabisa na madevu yao imejawa na umbea tu. Haya, na wewe umbea unautafuta wapi tena? Mimi nafanya mambo yangu ndani mwangu. Nyumba ina mlango, ina dirisha. Nikizungumza nazungumzia ndani mwangu. Sasa mimi au jirani anayotafuta umbea wa kujua nyumbani kwangu nazungumza nini na mke wangu?
Unajua bwana, sisi ndo tunaishi. Si unanielewa bwana? Sisi ndo tunaishi, tunasikia. Sasa tusiseme, tusikwambie Bwana Gurumo kwamba unatukela, ni unatukela Gurumo.
Hivi Kaboi, unanichukulia unaniweza eh? Eti maana kuna kuniambia alafu kuna kuzungumza, ni kama unaniweza, ndio wewe jinsi unavyokuja unaniweza. Huu ufupi wenu nitakupa nyenzo sasa hivi uwe mrefu. Sijui unanielewa?
Sasa unaona uliporokia Bwana Gurumo huko. Sasa ushaanza kuleta madharau. Unajua Bwana Gurumo, ngoja nikwambie kitu kimoja. Matatizo kama makalio. Kuna mengine madogo madogo na mengine makubwa makubwa. Ila matatizo yenu nyinyi ni makubwa Bwana Gurumo. Matatizo yenu Bwana Gurumo ni makubwa, na hii lazima tukwambie. Unatukela. Hii lazima tuongee, sio kwamba ni swala tukae tu tuvumilie, tunavumilia, tunachoka. Sasa lazima tuongee. Wewe Bwana Gurumo na mkeo mnatukela. Si unanielewa?
Basi sawa. Nikwambie kitu. Una siku hizi chache sana juu yangu. Unachokitaka utakipata. Unachokitafuta utakikuta. Nimemalizana na wewe.
Au sio? Hii lazima ikuchome, inachoma kama pasi. Maana tumeongea ukweli. Na hii ukweli huu ni tutaongea. Si unaelewa Bwana Gurumo? Hii sio kama nimeishia hapa, hii nitaongea leo, kesho, kesho kutwa. Yaani siku hata nikifa Bwana Gurumo, hii mimi nitaongea. Si unaelewa kwamba mnatukela, mnatuuzi. Haiwezekani tunaishi mtaani hapa, makelele yamekuwa mengi, hatuenjoy. Yaani kama mnaenjoy makelele, sisi hatuenjoy.
A B C D E F G F I J K L L P Q L L P Q R S T U V W X Y Z
Mhm. Aha. Aha. Safi. Aha.
X Y Z L F A B C D A B C.
Hongera mwanangu kwa kuimba.
Wow.
Aya, ngoja tusheni. Rudi baadaye utamwimbia baba.
Ah, haya ni chumu kwanza, ni chumu mwanangu.
Sawa?
Asante. Haya waitu. Ah, kazi ninayo.
Shemeji. Taratibu. Vipi lakini?
Safi.
Bahati, mambo?
Poa. Shikamoo.
Marahaba. Ah, ko barabarani hapo.
Enda kupanda bajaji.
Ah, unajua jamaa siku hizi wanasumbua sana. Na sijui kiburi hiki wanakipata wapi. Maana zamani juzi kwa zinafika huku hadi huku wanachukua watoto wanapelekwa. Lakini siku hizi utaratibu umebadilika. Yaani wanaamua kujibadilishia tu. Mtu akiamua tu kalaka amka anajibadilishia utaratibu, kalaka amka anajibadilishia utaratibu. Haya, ona sasa. Kwa hata kushushwa ni kule barabarani tena.
Hatuna namna. Tafanyaje?
Ah. Vipi huyu jamaa yupo?
Yupo tu hapo nyumbani. Nenda tu kamuone.
Yupo. Ah, hamna. Nilitamani nipitie pale, sema sasa kidogo toka asubuhi sijafungua ofisini kule.
Ah, basi sawa. Hamna shida.
Kwa kidogo baadaye basi.
Haya.
Bahati.
Jamani, hii kazi tuliifanya kwa damu na maji na tulitoa nusu ya uhai wetu na kila mtu anajua hilo. Sasa haiwezekani from nowhere nje kusema eti mzigo hauonekani. Mimi binafsi aniingia akilini.
Baraka, usitufanye sisi watoto. Inabidi huo mzigo utuambie ulipoupeleka. Si unanielewa?
Alafu mbona kama mmekuja nyumbani kwangu, yani mmekuja kwa kunizumu moja kwa moja kwamba mimi ndio nina mzigo. Tony, si unafahamu kabisa wewe ndio ulikuwa na mzigo?
Da. Mimi naomba kwanza tuheshimiane. Tena tuheshimiane sana. Hili dili tulifanya mara mwisho nani alikuwa in charge? Sio huyu? Eh? Sasa nani?
Kuna wageni? Karibuni.
Asante.
Asante.
Asante shemeji.
Baraka, nisikilize. Sawa. Sisi tunaenda. Ila ile jambo halijaisha, tutarudi.
Robert. Robert. Kuna jambo linanitanza hapa. Hivi umewasiliana na dada yako siku mbili tatu hivi?
Ada Sara sijawasiliana naye siku tatu hivi.
Kwa nini?
Ah, si unajua tena masuala ya vocha na mara nyingi tunakuwa tukitegemea tupigie.
Kaita simu tumpigie.
Ah, situmie sijui hata kiko. Ngoja niangalie.
Ushapiga au?
Ndio kwanza naangalia namba yake hapa. Halo da Sara.
Halo.
Habari za huko?
Nzuri, kwema.
Kwema.
Vipi, mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu wenyewe.
Ba mdogo wa jambo?
Jambo, hata hivyo wewe ndo alikuwa anataka kuzungumza na wewe.
Aya, mpe simu niongee naye.
Haya, huyu hapa, ongea naye sasa.
Halo binti yangu mpenzi.
Eh, babangu.
Hujambo eh?
Sijambo, shikamoo baba.
Marhaba. Mbona uko kimya sana wewe? Eh? Wajua ajizi nyumba ya njaa?
Babangu na maneno wewe.
Eh, uko kimya sana. Nini tatizo?
Baba, vocha.
Ni mengi, nakosa hata muda wa kupigia simu.
Vocha.
Ndiyo babangu.
Basi sawa, mimi nitajaribu kufanya fanya mipango huku angalau nikuunganishe ili tuweze.
Halo? Halo?
Halo?
Halo baba?
Halo?
Halo?
Kanikatia simu huyu.
Ah, labda mtandao.
Piga tena.
Ah, mzee, kifurushi kimeisha.
Kifurushi kinaishaje na hujawasiliana na ndugu yako siku tatu?
Sasa kifurushi chenyewe cha siku tatu cha juzi hichi kinaachaje kuisha? Sema wewe kahawa sana. Kahawa chungu, kahawa chungu. Haya.
Alafu ya moto.
Ya moto. Kahawa ya moto.
Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Nilipoteza marafiki njiani, nililia nikainuka nikaendelea. Safari hii imenifunza kwamba mwisho ni mwanzo mwingine. Machozi yakikauka, tabasamu rudi, mioyo kuvunjika, upendo rejea. Tukikosea tusikate tamaa, duara linaendelea.